MCL Digital.
Haikuwa safari nyepesi kwa mwanafunzi Yohana Lameck mwenye umri wa miaka 19 kuhitimu kidato cha nne kwa ufaulu wa daraja la kwanza katika mitihani ya kidato cha nne, kwa sababu kuna wakati alilazimika kukatisha masomo kwa miezi 2 kwa kukosa mahitaji yake ya shule ikiwemo sare, madaftari na kalamu. Akizungumza na MCL Digital katika mahojiano maalum nyumbani kwao kijiji cha Dutwa wilayani Bariadi, Yohana aliyehitimu kidato cha nne katika shule ya sekondari ya kata ya Igaganulwa kwa kupata alama A katika masomo yote, anasema mazila ya kuacha masomo na kukaa nyumbani miezi 2 yalimfikia alipokuwa kidato cha tatu.
Nilikuwa mtoro kwa sababu ilifikia kipindi mahitaji yakawa vigumu sana, ila nikawa sana napata ushauri kutoka kwa walimu wangu. Hatimaye nikarudi shuleni sasa nikaendelea mpaka nimehitimu. Aliyekuwa anatimizia mahitaji yangu ya shule ni mama, ila kwa wakati mwingine unaweza kukuta naye amekwama na walimu sasa wanasaidia. Kwa hiyo walimu wamesaidia sana sana kwenye mahitaji ya shule, kwa mfano daftari kwa wakati mwingine wanakupa, hata sare pia kwa wakati mwingine.
Tatizo la Yohana kukosa mahitaji yake na kunusulika kukatisha masomo haikuanzia sekondari, kwani hata alipohitimu elimu ya msingi hakuweza kujiunga na kidato cha kwanza hadi walimu wake wa shule ya msingi Igaganulwa walipomnusuru kwa kuchangishana fedha zilizomwezesha kupata mahitaji.
Lakini huyu mtoto hakuweza kwenda kuripoti shuleni na wenzake kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo matokeo yake walimu wa Igaganulwa shule ya msingi wakaamua kwa kushirikiana na mwalimu mkuu kukaa kama kikao kama cha walimu kujadili namna gani tutakavyoweza kumsaidia yule mtoto Yohana aweze kwenda kuripoti shule ya sekondari Igaganulwa. Kwa walimu tukajikusanya kusanya na kujitolea, tukaamua kumtolea chochote kile. Kuna waliojitolea kumnunulia viatu, madaftari, nguo. Hela ikapatikana, mwalimu wa shule ya msingi Igaganulwa akaenda naye kuripoti kule Igaganulwa sekondari, na walimu wakampokea vizuri, akaendelea kusoma. Na mbali kuendelea kusoma, bado kuna walimu ambao tuliendelea kumwangalia Yohana kama Yohana kulingana na mazingira ya nyumbani kwake.
Wanafunzi wenzake Neema James na Manyangu Sospita nao walikuwa na haya ya kusema kuhusu bidii ya Yohana shuleni.
Za Yohana kwa uwezo kwa jinsi alivyofanya mtihani akafaulu. Lakini na mimi pia nimepata division 1, lakini nilitamani na division 1 kama point, yani yenye point kama yake, lakini ndio hivyo.
Tulipoingia form 4 tukafanya mtihani wa moko kidato cha nne, wote tukapata 1 ya 12, tukalingana na Yohana. Sasa Anthony Mtaka alikuwa amefanya makambi kule Simiyu, shule ya sekondari Simiyu, wale wenye division 1 kali, tukachaguliwa wote kwenda kule ukambika. Kule kwenye kambi tulikuwa tunafanya mitihani mingi sana, yani kila baada ya wiki 2 tunafanya mtihani. Tulifanya mitihani mingi sana tukiwa tunaandaliwa na mwalimu. Kwa mtihani wa kwanza ambao nakumbuka tulifanya, Yohana alipata 1 ya 11. Alafu mimi nilifuata na 1 ya 12. Tukafanya mtihani wa pili, Yohana akapata 1 ya 10, mimi nikiwa na 1 ya 11. Mtihani wa mwisho ambao tuliondoa kambi tukaja kufanya NECTA, mimi nikapata 1 ya 7, Yohana akawa na 1 ya 8. Na mtihani wa NECTA ndio ilivyotokea, mimi na 1 ya 8, Yohana na 1 ya 7.
Diwani wa kata ya Dutwa Mapolu Mkingwa anahusisha mafanikio ya Yohana na utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo, huku mkuu wa shule ya sekondari Igaganulwa Emalius Emmanuel amesema pamoja na usikivu, bidii na uvumilivu, mafanikio hayo ni matokeo ya mwenendo mwema wa mwanafunzi huyo.
Kwamba huyu kuna wanafunzi mojawapo ambao ni Yohana Lameck. Mimi binafsi nilikuwa simfahamu, lakini nimekuja kumfahamu baada ya matokeo, baada ya kuambiwa kwamba katika kata yako kuna kijana amefanya maajabu, na ikiwezekana mkoa mzima au Tanzania nzima, katika shule za wanaziita za yeboyebo, ambapo amepata A9 Ambacho ni kitu nadra sana katika shule hizi za kwetu hizi. Hapo nilianza kumfuatilia kama alivyosema mwenyekiti wa kitongoji. Nilimtafuta mwenyekiti wa kitongoji tukaanza kumpata, na tulipompata kweli nikamwona ni kijana safi, lakini nikasema kwa kweli kata yetu ameipandisha hadhi. Lakini vile vile kuna binti tena ambaye anasoma ile shule ya sekondari ya Dutwa, naye amepata division 1 binti. Katika wilaya nzima hakuna aliyepata division 1 binti. Lakini vile vile kuna kijana ambaye walikuwa wanafuatana na huyu. Huyu alikuwa Dutwa, mwingine alikuwa Igaganulwa. Yohana alikuwa Igaganulwa, huyu mwingine alikuwa Manyangu, Sospeter alikuwa Dutwa. Walikuwa wanafukuzana sana. Manyangu amepata division 1 ya point 8, alilia sana. Ingawa watu wengine wanafurahi akipata 1, lakini Manyangu hakuamini kabisa, mpaka sasa anasema mimi sikushinda. Huyo Manyangu, na leo mtamuona hapa na mtamaliza. Lakini kwa ujumla kijana amejitahidi sana, na hii yote imetoka. Umeona familia hapa, hali ya hapa ni familia duni, wanaishi kwa vibarua nilivyoelezwa sasa kwamba wanaishi kwa kulima lima tu. Kijana alikuwa anaacha masomo anaenda kutafuta kibarua, anapata riziki. Na kama light tungeendelea na ile utaratibu wa kulipia karo shuleni, huyu kijana asingetoka hapa. Tumshukuru Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutoa elimu bure. Elimu bure ndio imemfanya huyu kijana aonekane. Amesema alikuwa form 3. Alisitisha masomo, lakini ingekuwa na kulipa ada ingekuwa tena tatizo. Lakini walimu walijitahidi sana, wakamsihi. Kuna wakati nimepata taarifa kwamba alienda kuchunga ng'ombe kwa mtu akaajiriwa. Kuna wakati alianza kusomba kutembeza toroli hapo kwenye siku ya mnada, anabeba mzigo ya watu, anakimbia kusudi apate mama yake, na bibi yake yuko hapa, na bibi yake apate chakula pamoja na mama yake. Kwa hiyo haya yote, lakini kwa kuwa elimu ilikuwa bure, wale walisaidia angalau uniform au nini, lakini akaenda shuleni na matokeo yake ndio hayo. Shukrani nyingi, nishukuru sana serikali ya awamu ya 5 kwa kutoa elimu bure, ndio tumefikisha hapa. Maisha ni magumu sana. Analala kwenye chumba kimoja, wakina mama wanalala kule kile cha ndani, yeye analala sebuleni, anatandika kamkeka tu kidogo. Asubuhi anaamkia shuleni. Kwa hiyo mimi historia hiyo ndio naona niishie hapo.
Huyu ambaye sasa alikuwa anakosa hata chakula nyumbani, baada ya kuwa tumemleta sasa kwenye kambi za zilizokuwa zinaendeshwa shuleni, licha ya kwamba kuwa na michango, lakini walimu wakajitolea kumtolea michango, lakini baadaye akaenda kwenye kambi ya mkoani ambayo bado ilikuwa ni mawazo ya mkuu wa mkoa. Mimi nadhani ndicho kimesababisha sasa tuone tunachokiona sasa cha mtoto kutoka na A9. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa juhudi anazofanya mkuu wa mkoa, na niseme tu hata wadau wengine wanaoweza kuliunga mkono hili basi waweze kusaidia katika hili, kwa sababu tutaokoa vijana wengi wa Kitanzania ambao pengine wako kwenye mazingira kama ya Yohana.
Changamoto.
Na shule yetu sisi licha ya kwamba iko mazingira kama unavyoyaona, lakini bado na changamoto nyingi sana. Changamoto kubwa ni rasilimali watu. Tumekuwa na upungufu mkubwa sana wa walimu, sasa walimu wa sayansi. Shule hii mpaka sasa inaye mwalimu mmoja tu kwa masomo mawili, yani kemia na biology, yote mawili tuna mwalimu mmoja peke yake. Sasa kwa mzigo wa madarasa hayo tulionayo, unaona mwalimu kweli anajitoa, lakini mimi kama mkuu wa shule unaona kabisa kwamba bwana kijana anapambana.
Subscribe MCL Digital.